Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi.
Kaburi.
Nilipozaliwa walisema sikuwa na nguvu kwenye miguu zangu.
Yes.
Ina maana ya kwamba nilizaliwa nikawa kiwete. Ni zaidi ya kama 40 na kitu.
Waganga 40.
40 na.
Ukienda huko upone.
Mimi nimeshawahi hata pewa, sikujua ni makojoo ya mganga, sikujua mimi.
Yes.
Na akasema iende ikorogwe na unga, alafu nikunywe.
Yes. What?
Walikuwa wananichukua, wananitumbukiza ndani.
Wanakuzika.
Wananizika.
What? Kwa sababu wanasema tukaburi ni twingi.
Kuzikwa twingi, mingi.
Ulizikwa mara ngapi?
Yani sasa yeye aliponishika mimi mtoto, alinitemea mate kwa kitofu.
Yeye andi anakutemea.
Anti akanitemea mate kwa kitofu.
Yes.
Kumbe kwenye anga yake alikuwa anasema kwamba wacha nibadilishe maisha ya huyu mtoto wangu ndiye awe nayo, na maisha ya huyu
Yes. Oh.
wa kwake ndiye awe nayo. Akabadilisha mimi niwe kiwete, lakini mtoto wake awe na uzima.
Awe na uzima. Oh my God.
Siku ninaweka hiyo wimbo kwa nyumba yangu, nimeweka, mtoto akasimama. Yaani nakwambia real, mtoto akasimama. Hata mke akiwa hapa atakwambia.
What? Ukiandika huu wimbo Kaburi, ulikuwa unaandika ukifikiria nini?
Nilikuwa naandika nikifikiria kule nilitoka, kwa sababu nilikuwa ninazikwa.
Oh. Hello good people and welcome back again to KG Mtoto wa Mungu TV. First I want to say thank you so much for your support. I don't take your support for granted. I salute you all. God bless you sana. Thank you for new and returning subscribers. Mmekuwa mkilike, mkishare, mkicomment. Thank you so much. Today in our show we have this amazing pastor, a singer, a songwriter, na kuambia leo show ni moto sana, maana kuna vitu atakuwa anatuambia hapa za kushtua sana. Maybe unajiulizanga why akaimba wimbo kaburi ni tajiri, kaburi ni nyang'anyi, kaburi. Utakuwa unajua haya yote. So karibuni sana tunapoanza show, wacha nikamwelcome our guest. Hello sir, how are you?
Hello, I'm good papa.
Eti unasema kaburi ni tajiri.
Na tena ni mnyang'anyi.
Twende.
Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi. He wololo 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 wololo, kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi.
But question ni, mbona uimbe wimbo kaa huo?
Yes sir.
Nini ilikuwa ina happen? But before ujibu, kuna ingine hapo ambayo mimi naijua.
Yes sir. Ehe.
Inaendaje? Eti
Oi wolololo, wanadamu ni wale wale, achana na mambo yao, shughulika na mambo yako, lelele ti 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 ti. Ah.
nikuulize, wewe unakuwa hii Kenya ama unakuwa nchi nyingine?
Yes. Mimi niko Kenya, nasafiri mara Tanzania, mara Congo, but niko Kenya, mzaliwa wa Kenya.
Yes. Kwa sababu mimi nikiongea na wewe last time ulikuwa Tanzania.
Nilikuwa Tanzania.
So wewe sio Mtanzania.
I'm not Tanzania. Mimi si Mtanzania, mimi ni Mkenya.
Okay.
Yes sir.
Wow, I'm happy to see you.
Me too.
Nice to meet you.
Thank you baba.
This is my first time.
Yeah.
Nimefurahia sana kwa sababu nimekuwa tu nikikuona kwa mtandao.
Asante. Yes sir.
Unajua siku hizi sasa TV ni YouTube.
Ndio, ndio. Yeah.
Hata sisi sasa tuko YouTube.
Asante.
So nimekuwa nakuona tu nasema, "Hey, hii wimbo ndio uimbe hivyo.
Yes.
Nini huyu mtu alifikiria?" Nikasema lazima nikutafute.
Asante sana. Nashukuru.
So karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana kwa show yetu.
Asante sana.
Ningependa tu sasa ujitambulishe.
Okay. Asante. Kwa majina yangu naitwa Pastor Vincent Senior.
Yes. Okay.
Pastor Vincent Senior ni ako na mke mmoja na watoto watano.
Okay.
Mungu amenisaidia.
Okay.
Na Pastor Vincent Senior amezaliwa kule Siaya, Siaya County.
Okay.
Alipozaliwa Siaya County, Mungu kwa nyumba ya baba yangu na mama yangu, mimi ni mzaliwa wa nne.
Yes. Okay.
Ina maana kuna wengine waliotangulia na kuna wengine pia wako nyuma yangu ambao wengine pia ni wanne.
Yes. Okay.
Sasa tunashukuru Mungu maana tuko wanane.
Mko wanane.
Wanane.
Mungu akatusaidia.
Wewe ni namba 4 hapo.
Mimi ni namba 4 hapa.
Unacheza namba 4 hapo.
Mimi nacheza namba 4 hapa.
Mi napenda kucheza namba 9.
Wewe namba 9. Wewe unafunga bao.
Ay, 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 ay. Mi ni wa kufunga. Nyinyi sukumeni, sukumeni, mnilete.
Sisi tunasukuma. Tunakuletea wewe una moja kwa moja.
Moja kwa moja.
So tunashukuru Mungu.
Yes.
Pastor Vincent Senior, ndio niimbe wimbo Kaburi ni Tajiri.
Mm. Yes.
Nataka watu watajua kwa nini niliimba wimbo Kaburi ni Tajiri.
Kuna story hapo.
Kuna story hapo iliyosababisha niimbe Kaburi ni Tajiri.
Mm. Yes.
Ina maana ya kwamba kuna mambo fulani niliyapitia.
Yes.
Na Kaburi ni Tajiri nikakuja nikaimba baadaye, nishakuwa mtu mzima,
Mm. Mm.
nimeoa, niko na watoto, nimetoa nyimbo album 3.
Yes.
Sasa Kaburi ni Tajiri na albamu ya 4.
What?
Yes.
Hapa nyuma ulikuwa umeimba nyimbo zingine?
Nilikuwa nimeimba nyimbo zingine. Sasa nilipokaa chini ndio baadaye nikakaa chini nikafikiria, nikajua kwamba kumbe ni Mungu alinitoa kule.
Mm. Mm.
Hata mimi ningemezwa na Kaburi ni Tajiri.
Mm.
Sasa wimbo Kaburi ni Tajiri ilitokea wakati nilipozaliwa na wazazi wangu
Yes. Okay. Mm. Kule ushago.
kule nyumbani, kule ushago, kule Ocha.
Yes.
Wazazi wangu walinipenda sana.
Okay.
Na nilipopendwa, maana niliambiwa baadaye nilipendwa sana.
Mm.
Unajua ukiwa mtoto mdogo huwezi ukajua unapendwa, lakini baadaye utaweza kuambiwa kwamba wazazi walikupenda sana.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wazazi waliponizaa mimi, babangu alikuwa ni engineer ya kutengeneza mabarabara.
Mm. Mm-hmm.
Bado baba yupo,
Okay. Mm-hmm. Hata leo hii.
hata leo yupo na mama yupo.
Okay. Wow, wow.
Mungu amemsaidia, kuna miaka kama 87 hivi mzee.
Wow, wow.
So tunashukuru Mungu sana.
Yes.
Na nilipozaliwa, nilizaliwa katikati ya wanaume.
Mm. Mm.
Na wale wanaume nilikuwa ninaona nilipokuwa sasa naweza nikajikuwa na ufahamu.
Mm. Mm.
Niliona ya kwamba siwezi, hata wale wako nyuma yangu hawezi wakatembea.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa natembea na makalio.
Mm-hmm.
Sasa nikashangaa mbona mimi sitembei?
Mm.
Naona wengine wanatembea na mimi na bado najisukuma na makalio. Na ikawa ya kwamba wazazi walijaribu kufanya vile wangeweza ili nikapate kupata kutembea.
Mm. Yes.
Nilipozaliwa walisema sikuwa na nguvu kwenye miguu zangu.
Yes.
Ina maana ya kwamba nilizaliwa nikawa kiwete, mtu ambaye hawezi akatembea.
Yes.
Na ni miaka nyingi, miaka kadhaa.
Yes.
Nilijaribu kupelekwa kwa waganga.
Yes.
Kwa waganga tulienda sana. Na tulikuwa tunaenda nitibiwe kwa sababu wazazi wamejaribu, hospitali imeshindikana.
Kwa waganga mnaenda kufanya nini haswa?
Na unapoona mtu anaenda kwa mganga, haendi kwa sababu anapenda.
Mm.
Ni ile jambo amepitia inamuumiza.
Mm. Inamuumiza. Yes.
Anasema wacha nijaribu nione kama nitafaulu, nitafanikiwa, maybe nione kama mtoto wangu atatembea.
Yeah. Utafanikiwa na ile. Mm. Yeah.
Sasa wazazi walijaribu vile wanavyoweza. Kama vile mzazi anaweza akajaribu kuangalia mtoto na kaona, ai, mtoto huyu si nimesikia upande huu anaweza kupata usaidizi.
Mm. Yes.
Basi wazazi walijaribu vile wangeweza.
Na ni wewe tu ama hao wengine pia walikuwa hivyo hivyo kwa familia?
Ni mimi peke yangu kwa familia.
What?
Wale wengine walikuwa wanatembea, tena walikuwa wanatembea kwa haraka.
Na wale wa nyuma?
Wale wa nyumba wakakuja wakatembea.
Ah,
Wote watatu naona wanaenda shule, wamebeba bagi ya shule, wanaenda shule.
shule. School bag.
Lakini mimi niko nyumbani, nimeachwa nyumbani. Sasa ilipokaa miaka kama 9 hivi, ndio sasa nimepata ufahamu.
Mm. Yes.
Kuongea naongea kila kitu nafanya, lakini kutembea siwezi.
Yeah.
Na wazazi wakaona ya kwamba huwezi peleka kiwete shule.
Yes.
Huwezi peleka kiwete shule.
So ilikuwa lazima ubebwe.
Sasa mpaka nibebwe.
What?
Sasa ingawaje babangu alikuwa anafanya kazi nje na mama alikuwa anakaa nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini pia kazi ya baba hakukuwa alikuwa anafanya kazi, lakini ile kazi, si unajua uchawi hapo, uchawi ipo, uganga ipo. Mtu asikudanganye kuna uchawi na mtu asikudanganye kuna uganga ipo.
Eh.
Kwa sababu kama baba alikuwa anafanya kazi ya engineer ya barabara, na akirudi nyumbani hawezi akakuja na kitu. Babangu aliretire na mkate ya buffalo, ile mkate kubwa na nguo mbili ndiye ameweka kwenye paper bag, ameretire nayo.
What? Mkate.
Mkate ile ya buffalo ile kubwa.
Ndiye aliretire nayo, ndiye alituletea. Ina maana tulikula breakfast na ikaisha ya pesa yote ambayo baba alikuwa amefanyia. Na baba alizunguka sehemu nyingi. Wao ndio walitengeneza airport hii ya Jomo Kenyatta.
Kwa hivyo ilikuwa inafaa kuwe na pesa.
So angekuwa na pesa.
Yes.
Lakini uchawi ipo. Na katika familia yetu tulikuwa tunaambiwa, maana babu yangu pia alikuwa anafanya na jeshi, lakini alipata ajali, akawa ya kwamba alikatika mkono na mguu.
Yes.
Na walisema ni uchawi ilitumika.
Mm. What?
Na kwa sababu baba na yeye alipozaliwa kwenye hili boma alikuwa kijana mmoja peke yake. Sasa wakafanya uchawi ndio huyu baba apotee. Yaani hilo kizazi ipotee kabisa.
Mm.
Lakini Mungu ni nani?
Yes.
Mungu ni nani? Mungu ni Mungu. Sasa Mungu akasaidia.
Mm. Yeah.
Babangu alipokuwa anafanya kazi, alikuwa anakuja nyumbani. Anauliza mama, mbona huyu mtoto hatembei? Ulimtoa wapi?
Mm.
Au wengine wote wametembea, mbona huyu hatembei?
Yes.
Ulimtoa huyu mtoto wapi? Na ndio maana unapata wakati mwingine wanaume wanapenda kulaumu wa mama sana.
Mm.
Kwa sababu unasikia mwingine anakuambia kwamba mbona hao wengine wako hivi, huyu ni mbegu gani?
Huyu tu pekee.
Mbona huyu pekee? Hii mbegu ni gani?
Kwa hivyo naamini huyu sio wake.
Anaamini kama huyu sio wake.
Kwa wake wanatembea.
Maana wake wanatembea. So inakuwa inaumiza sana, ina maumivu sana.
Yes. Yes.
Sasa baba yangu alipokuwa anakuja nyumbani anamwambia mama hivyo, mama anajitahidi kunipeleka kwa waganga, anajaribu kunipeleka hospitali.
Yes. Mm.
Kuna wakati nilikuwa napelekwa hospitali, tunajua tuko wengi.
Yeah. Mm.
Kuna wakati tunaambiwa kwamba ni kwa sababu ya polio maybe, hatukudungwa polio, na mimi nilidungwa.
Yes.
Sasa mama anasema hata kwa polio alipata ile shindano ya polio. Mbona huyu mtoto hatembei?
Na kwa mganga anasema nini?
Mganga anasema, wanasema kwamba tutatengeneza atakuwa sawa, lakini haikuwezekana. Hakuna hata mganga mmoja.
Kwani mlienda kwa waganga wangapi?
Siwezi hesabu kwa sababu najua mama alienda sana.
Eh. Ah.
Nikijaribu kufikiria ama kuwaza ni zaidi ya kama 40 na kitu.
Mm. Waganga 40.
40 na.
Ukienda huko upone.
Mimi nimeshawahi hata pewa, sikujua ni makojoo ya mganga, sikujua mimi.
Yes.
Na akasema iende ikorogwe na unga, alafu nikunywe.
Yes. What?
Ile unga ya wimbi ikorogwe na unga ya wimbi nikunywe.
Yes. Yes. Yes.
Inaonekana kwamba ni laana ambayo ilitoka kitambo, ilikaa, imekuja kujipuka kwangu.
What?
Na nikapewa nikakunywa.
Oh my God.
Nilisikia ni harufu ya makojoo. Nikamuuliza mama, hii ni maji gani?
Mm.
Kumbe mganga alipoingia hapo nyuma akakojolea na akapatia mama.
Pea hii.
Akapatia hii atapona.
Atapona.
Haikuwezekana.
Waganga na wao wana mambo.
Waganga na wao wana mambo.
Yes.
Lakini kunayo Mungu anakaa mbinguni.
Eh,
Na huyu Mungu, Mungu ni Mungu kivyake.
kwa waganga ulikuwa unaenda unaachwa pale ama ulikuwa unaenda kama
Kuna wakati nilikuwa ninaachwa hata nakaa wiki mzima kwa mganga, na baba wanatoa, mama anatoa kile utakula hapo kwa waganga.
kwa mganga? Okay.
Wanaweza kupeana kama shilingi 30 ukae kwa mganga hiyo kitambo.
Huko kitambo. Mm.
Unajua miaka hiyo ya 80.
Mm.
So ni siku nyingi.
Yes.
So pale tungekaa, tungekaa, tungekaa.
Mm.
Saa zingine nashangaa mimi napelekwa nyumbani, lakini napelekwa usiku.
Mm. Mm.
Sipelekwi mchana.
Kama watu wamelala.
Saa ile watu wamelala. Wanaamini ya kwamba nikipelekwa usiku, nikisipelekwa na giza mchana, nipelekwe usiku. Ndio nikifika asubuhi,
Mm.
ile asubuhi nipate nikiwa nyumbani.
Mm.
Sasa walikuwa naamini ya kwamba kesho yake asubuhi nitakuwa sawa, nitapata nguvu ya kutembea. Haikuwezekana. Miaka na miaka nilikuwa nasikia maumivu sana nikiona wadogo wangu wanaenda shule.
Mm. Mm.
Mimi wameniacha nikiwa nyumbani.
Yeah.
Na niko peke yangu. Maana boma ilikuwa mimi peke yangu. Mama ameenda shambani, baba yupo, mimi ndo nimebaki kwenye boma.
Yeah. Yes.
Na huwezi hata kukimbiza Hata mwewe ikikuja kuchukua uwezi, uko tu pale.
Mm. Mm. Uko tu pale pale. Yes.
Sasa siku moja walipoona ya kwamba sitembei, sasa wakagundua, waliambiwa ya kwamba wanaweza kuniweka kwenye shimo, wachimbe shimo. Ukienda kwenye compound yetu wakati huo ungepata kuna tushimo twingi.
Mhm.
Zile tushimo walikuwa wananichukua, wananitumbukiza ndani, wananizika.
Wanakuzika. Wow.
Inakaa kama nusu mpaka hata kwenye hapa, wananizika ndani ya mchunga.
Mchanga imekufunika hadi hapa. Kai.
Sasa ninakaa pale, elewa kwenda chooni pale, kwa sababu si wamerudisha ile mchanga.
Yes.
Sasa kwenda chooni pale, kujisaidia ni pale, na wameenda.
Wow.
Maybe mama ameenda, ametoka asubuhi, atarudi saa 6 ama saa 7. Niko pale peke yangu. Utakula mchanga, hakuna kitu utafanya, huwezi kujiondoa kwa sababu una nguvu hiyo ya kutoka pale kwenye ile shimo. Hata mvua ingekuwa, wakati mwingine mvua ilikuwa inakuja, inaninyeshea pale, inaniishia kabisa, maana hakuna mtu kwa hiyo kaburi.
Mm. Kwa hiyo kaburi. Sasa hiyo umezikwa hapo.
Saa hiyo nimezikwa hapo.
Eh.
Unapata mandugu wameenda shule.
Mbona wakuzika hapo na uko mzima bado unapumua?
Unajua wao walikuwa naona ya kwamba wakifanya hivyo mguu zangu zitapata nguvu.
Oh.
Yani viungo vitapata nguvu ili nikapanda, maana nimesimama straight na nitakuwa nimezoea kukaa hapo.
Oh, kwa sababu umesimama straight.
Sasa wanaamini ya kwamba nikikaakaa hapo nitapata nguvu ya kutembea.
Oh. Kutembea.
Haikuwezekana. Haikuwezekana.
Ulizikwa mara ngapi?
Unajua siwezi nikasema mara ngapi, kama ni kuzikwa twingi, mingi.
Kwa sababu wanasema tu kaburi ni twingi. Ulizikwa mara ngapi? Eh.
Yaani inaweza ikakuwa, maana ni kila siku unazikwa.
What?
So mimi nilikuwa mimi nimezoea maziko.
Kila siku. Kila siku unakaa kwa mchanga.
Kila mtu anakaa kwa mchanga.
What?
Na ndio maana hii mchanga ni tajiri sana. Na hii ni mchanga ni mbaya. Hii mchanga.
Nikuulize? Hapo ndio kaburi ni tajiri, kaburi na na na, kaburi na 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 na, kaburi na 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 na, kaburi.
Ndio kaburi ilitoka. Ndio hiyo. Ndio hapo. Kaburi. Ya hapo hapo.
So hii wimbo ilitoka hapo.
Hiyo wimbo ilitoka hapo.
Wewe ulikuwa unaishi kwa mchanga.
Mimi nilikuwa nakaa kwenye mchanga. Nazikwa pale. Kwenye siku, maana nilianza kuzikwa nikiwa na miaka 5
Tuimbie tu kawimbo ka kaburi.
mpaka miaka 11.
Tuimbie kawimbo.
Oh, walolo, walolo, kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi.
Kaburi, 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 na na na.
Oh, tangu mwanzo wa dunia ulichukua Abeli mwanadamu wa kwanza, hadi leo hujashiba kaburi.
Kaburi.
O dunia yaomboleza wasanii wa muziki ulichukua, dunia yaomboleza, kwa nini haushibi kaburi? Ha?
Na juzi tena ikachukua tena Raila.
Raila,
Aish.
kaburi inachukua.
So we ilikuchukuanga kila siku.
Mimi nilichukua nikiangalia kwenye ile boma kupumua.
The only thing ulikuwa unabaki nayo ni kupumua. Mahali pa kupumulia.
Mungu anatupenda.
Yes.
Ndio maana unapoona mtu usione mtu, ujui kesho ya mtu itakuwa namna gani.
Mm.
Ndio mimi nikuja kutembea, ilikuwa ajabu. Ajabu sana.
Tuambie venye kuliendelea mpaka ukatembea.
Ajabu sana. Mhubiri mmoja alikuja kuhubiri, alitoka Uganda.
Mm.
Akakuja kuhubiri kwetu, kwenye eneo ya kwetu.
Yeah.
Mimi nasikiliza, nasikia sauti kwa sababu kulikuwa na zile horn speakers. Nasikia sauti, yule mhubiri anahubiri. Nikawaambia ni kesho nitaenda.
Yes.
Wakaniambia hapana, uendi. Wewe utoki kwa hii boma.
Nani anasema hivyo?
Wale wadogo wangu, maana wao wameshaenda, mi wameniacha.
Oh.
Nikaambia ndugu yangu mkubwa, si unibebe tu tuende. Hata mimi nisikie.
Mm.
Anasema watu wanaimba, watu wanaimba huko.
Yes.
Mimi nasikia sauti lakini sioni, maana sijafika huko. So akasema kwamba kesho, akaniahidi tutaenda. Aliponiahidi tena akatoroka akaenda peke yake.
Hakuenda na mimi, akaniacha. Mamangu akawa ameenda kwenye hiyo mkutano. Akaenda akaongea na yule mhubiri. Akamwambia mhubiri, kesho ukuje kwetu nyumbani, tunakualika. Kuja nyumbani tuombee kwenye boma.
Yeah.
Akumwambia hakuna mtoto kiwete. Alimwambia tu ya kwamba njoo nyumbani utuombee nyumbani. Elewa babangu alikuwa yupo. Mama alipomwambia baba ya kwamba kuna mhubiri Mungu anamtumia na yule mhubiri atakuja kesho, baba alimwambia hapana. Huyo mhubiri tumepeleka wahubiri, tumempeleka huyu, tumempeleka kila mahali. Huyu alizaliwa na Mungu, aliumbwa na Mungu akange hivyo milele na milele. Sasa yule mhubiri alikuja kesho yake. Wadogo wangu walikuwa wameenda shule na wakubwa wangu, lakini mimi niko pale.
Yes.
Nikaona mtu anakuja kutoka kwa gate. Alipokuwa anakuja, nikaona mtu amevaa koti na ako na Biblia kwa mkono. Akakuja pamoja na yule mhubiri ambao mwenye alikuwa amemwalika. Akakuja nyumbani. Alipokuja nyumbani, mama akamwambia karibu nyumbani kwa nyumba. Mimi siwezi nikatembea, niko huko nje. Basi mama akaingia na yeye na baba alikuwepo ndani.
Yeah.
Pamoja wako wanne. Mama kwa sababu ya haraka haraka alienda jikoni akapika yai na chai.
Yes.
Alipopika yai na chai, basi ikawa mama ameleta chai, wakakunywa wakakula vizuri. Yule mhubiri nikasikia, maana walikuwa wameniweka kando ya nyumba, nasikia vizuri. Mhubiri aliuliza tuombe nini? Lakini kabla mama hajajibu na baba hajajibu, ni kama mama akajifanya kuna kitu amesahau. Akakuja akaniambia, wewe usiingie kwa nyumba, usijaribu kuingia kwa hii nyumba. Nikamwambia sawa mama. Dakika hiyo akanichukua. Kulikuwa na gala ya mahindi, gala ili ya kuhifadhi mahindi ya nyumbani.
Yes.
Gala za nyumbani zilikuwanga chini kidogo zetu. Sasa akapanda juu. Alipopanda juu kulikuwa na stairs mbili. Na ndani ya hizo gala kulikuwa na wakati watu wamevuna. Sasa kunakuwa na zile millet na mahindi ndani. Akanichukua na akanitumbukiza ndani. Akaniambia, wewe kaa hapa mpaka mgeni aende.
Aende.
Nikamwambia sawa mama, nitakaa hapo. Akaniambia cheza. Akanitupia tu vitu vya kucheza naye hapo ndani. Mimi nikiwa, maana kwa sababu umbali ya kutoka kwa nyumba na kwa gala ilikuwa karibu karibu, imeshikana, si mbali sana. Na kwenye lango la nini ya la hiyo lango kulikuwa na lango.
Yeah.
Sasa lango unaweza kuinua kichwa hivyo, sikia tu masikio vile wanaongea. Basi baba kaulizwa tu, tupatie mahitaji ya hii boma, tuombee maana tunataka kwenda. Baba ajabu alisema jambo moja, alisema ombea, kuna wale wako shule wapite mtihani,
Mm-hmm.
na tuombee kwa sababu pesa zangu zimekuwa zimejifunga, ifunguliwe. Elewa amenisahau mimi.
Yes. Wewe hauko kwa hesabu.
Unajua, kwa sababu kuna mwanadamu, kuna wakati mwanadamu anafika anaona hapa ndio mwisho na haiwezekani tena. I think aliona hata huyu hakuna kitu inawezeka itafanyika, kwa sababu nilipelekwa kwa wachungaji, nilipelekwa kwa watu wabaya, nililala huko porini, nilipelekwa kwa waganga wa kila aina na haikuwezekana.
Yeah.
So akajua kwamba huyu ataishi siku zote akiwa hivi.
Yes.
Sasa baba alipomwambia yule mhubiri, mhubiri alisema wacha tuombe. Mhubiri aliomba ombi moja ambao mara nyingi napenda sana.
Hata nikihubiri namwambianga Mungu, mapenzi yako yatendeke. Akaomba, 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 wakaomba, wakaingia kwa maombi ndani. Anaombea wale wako shule wamalize shule, na anaombea baba apate fedha zake.
Yes.
Mimi nikiwa ninacheza pale ndani, mama ameniambia kwamba cheza pole pole, usipige kelele. Nikiwa nacheza pale ndani, yule mhubiri anaomba, ninasikia sauti amepanda juu kwa hewa, kwa anga ya Mungu anaomba. Mimi nikiwa nacheza, kuna zile wadudu zinaitwa mavu. Mavu vinapenda kujenga kwenye nyumba ambayo iko na nyasi. Sasa kumbe kwenye kona moja nikiwa nacheza na zile vitu mavu, nikaguza zile mavu, zikaanza kuniuma. Zilipoanza kuniuma nikasikia, niliambiwa nisipige kelele, lakini hizi vitu zimenivamia, itabidi nilie, nipige nduru. Nikaanza kulia, napiga nduru, napiga nduru, nasikia bado yule mhubiri anaomba. Napiga nduru, napiga nduru, mhubiri anaomba, hata asisemi amen, bado ndiye anaendelea, bado naumwa, napiga nduru, napiga nduru. Sasa mhubiri akasema amen. Aliposema amen, bado mimi napiga nduru. Basi mama akamwambia kwaheri, asante. Akitoka tu nje ya lango, akauliza swali moja, mbona mtoto analia kwa ghala ya mahindi?
Kunaenda aje?
Kumekuaje? Mama akamwambia yule mhubiri ni wadogo wake walimweka, na hakuna hata mdogo ama wakubwa wangu walikuwa kwenye boma, wote walikuwa shule.
Yes.
Yule mhubiri akaamuru mama anitoe kwenye ghala ya mahindi. Elewa, kwenye ghala ya mahindi kuna wadudu wale wanaitwa mavu. Mama alipokuwa anaingia, unajua lazima pia umwe.
Katandikwa zake. Kwa sababu pia yeye inaonekana ni adui yetu.
Ikabidi na yeye akaumwa na karudi nyuma, akauliza nini
Atandikwa zake. Shida iko wapi?
so utoe mtoto.
Ikashindikana.
Kumbe Mungu ni Mungu. Kuna sehemu watu wanaweza kukuweka na Mungu anaweza kutumia njia yeyote ili utolewe pale, ili utukufu ikamrudie.
Yes. Yes. Yes.
Mimi huwa naamini ya kwamba Mungu alitumia sauti ya yule mhubiri ili nichokore nini mavu, ndio sauti yangu isikike.
Mm-hmm. Yes.
Kama sio zile mavu, ina maana maumivu inaweza kukuletea mtu miujiza.
Mm.
Kuna mtu ameteseka miaka nyingi na hajui afanye nini, lakini kwenye hiyo uchungu Mungu anaweza akapitia.
Yes. Okay.
Sasa nilipoumwa, mama amepigwa ya kwake, baadaye tena mama karudi, akaingia ndani, anaumwa, lakini sasa lazima ameamuriwa niondolewe kwa ghala ya mahindi.
Mama amepigwa zake. Mm. Mm. Yes.
Sasa Mungu akiamuru hakuna mtu atakataa.
Yes.
Mama akaniondoa. Mhubiri aliponiona, maana miguu zimekaa hivi, mama akaniweka chini. Mhubiri akaona siwezi nikatembea, alitokwa na machozi. Akauliza mama na baba, mbona mmesema niombee wale wako shule? Mbona niliwaambia mlete mahitaji, mkaleta wale tu wako shule na pesa?
Yeah.
Mbona huyu si pia huyu ni mahitaji, huyu tunafaa kumwombea? Mama akamwambia tulijaribu, imeshindikana, maana hakuna mahali hatujawahi enda.
Tumeshindwa.
So huyu tunaona tu ataishi, ataendelea kuishi hivi tu siku zake zote. Yule mhubiri alitokwa na machozi, akanishika kwa mkono, akuomba ombi nyingi. Alisema neno moja akitokwa na machozi, ijulikane kuna Mungu. Akaniweka chini na akaondoka. Sikutembea siku hiyo, sikutembea kesho yake, lakini nilikaa na ile imani, maana nilisikia akisema kuna nguvu itakukujia na utatembea siku moja.
Lakini kwa maombi alisema ijulikane kuna Mungu.
Na Mungu. Yes.
Na akaondoka akaenda. Alipoondoka akaenda, mwezi wa kwanza ikapita. Elewa niko na miaka 11. Mwezi wa pili ikapita. Mwezi wa tatu kulikuwa ni wakati wa kulima na ng'ombe. Sasa kulikuwa na wafanyikazi wanalima na ng'ombe. Mama yuko na mimi, baba yuko. Mama ameniweka kwenye lango la kuingia kwenye jiko. Yeye anakoroga uji, anakorogea wale wafanyikazi. Mama akikoroga uji, nilisikia nguvu imenikujia. Sikujua ilitoka wapi. Lakini nilikuwa na imani siku moja hata mimi nitabeba bag.
Utatembea.
Nitatembea niende shule. Kilichosababisha nisiende shule ni kwa sababu sitembei.
Hautembei? Yes.
Sasa mimi ni mzigo kwa hawa watu. Sasa Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Huwa nasikia maumivu sana ninapofika kwenye hiyo nafasi nikieleza. Nikaona mama anakoroga uji, nikasikia ile nguvu imenikujia. Nikasikia nisimama na ukuta, nikashika upande huu na upande huu ukuta. Nikaona ninasimama. Niliposimama nikaona mama ameniangalia. Mama aliponiangalia akapigwa na butwa. Alikuwa anakoroga uji, ile mwiko ikaanguka. Akakuja akaniuliza, Vincent, nini imefanyika? Nikamwambia sijui, na akanishika. Aliponishika niliona mamangu kama akutaka nitembee, kwa sababu alinirudisha tena chini. Hata sikuwa nimemeka hata step hata mbili hata tatu.
What?
Akanirudisha tena chini. Aliporudisha chini nikawa nalia sasa. Nasema inaonekana ya kwamba mama kuna kitu anajua. Kwa nini nimesimama na bado ananirudisha? Na akaniacha, akaendelea kupika uji. Akiwa huko anaongea Kijaluo, anaongea, anaongea. Ninasikia anasema sikujua kama unaweza tembea, unaweza kusimama. Kumbe unaweza kusimama. Unaweza ukasimama. Mama akaendelea, akarudi tena, akawa ameosha ile mwiko, akaendelea kukoroga uji. Alipokuwa anakoroga uji, anaendelea kukoroga uji hivi kwenye dakika kama tano hivi, kama si tano hivi, kabla tano, 3, 4, 5 hapo. Nikasikia kuna kitu tena imenikujia, kama ile ilikuja tena, nguvu fulani imenikujia.
Nguvu fulani. Yes.
Na ilipokuja nikasikia kitu kinaambia simama haraka na uone kama utasongesha miguu zako, kwa sababu ni mara ya kwanza.
Yeah.
Nikasikia hiyo nguvu imenikujia, nikaanza kusimama. Niliposimama tu, kabla mama hajakuja, nikaona naweza kusongesha miguu yangu ya kwanza, nikasongesha ya pili, nikasongesha ya tatu, nikasongesha ya nne. Mama hakunifikia sasa. Alisema umetembea. Alisema umetembea. Kumbe mimi sikuzaa kiwete. Na wameniambia miaka na miaka, mimi nilizaa kiwete. Na hakuna kiwete ameshawahi zaliwa katika familia hii.
Yes.
Sasa kwa nini mimi ndo nizae kiwete? Kumbe Mungu ujibu maombi. Nataka kusema nini?
Yes.
Nataka kusema kwamba hakuna dustbin ya maombi.
Yes. Hapo ni ukweli.
Hata kama imemaliza miaka 3, hata kama imemaliza miaka 10, hata mtu apitie miaka 20 akiwa kwenye tatizo, hiyo tatizo iko na expiry date yake.
Yeah. Yes. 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 Yes.
That's what I believe.
Mm. Mm.
Na ndio maana ninapoangalia, maana nilipokuja kupona baadaye nikajua kwamba haikukuwa kawaida.
Mm.
Wakati nilizaliwa mimi na anti pia akazaa mtoto, tulizaliwa kwenye wiki moja.
Yes. Mm-hmm.
Sasa siku mama na pamoja na yule anti wakakuja kwa pamoja, wakabadilishana watoto.
Mm. Mm-hmm.
Leta mimi nishike ya kwako na wewe ushike ya kwangu.
Kwa nini?
Ni ile furaha tu, maana walikuwa wanapendana. Kumbe sio mpendo,
Oh.
si upendo.
Mm.
Sasa yeye aliponishika mimi mtoto, alinitemea mate kwa kitofu.
Yeye anti anakutemea.
Anti akanitemea mate kwa kitofu.
Yes.
Kumbe kwenye anga yake alikuwa anasema kwamba wacha nibadilishe maisha ya huyu mtoto wangu ndiye awe nayo, na maisha ya huyu
Yes. Oh.
wa kwake ndiye awe nayo.
Oh, ilibadilisha hiyo destiny yako hiyo siku ya kuzaliwa hiyo.
Ilibadilishwa hiyo destiny, hiyo siku ya kuzaliwa. Kwenye wiki hiyo ndo walibadilisha. Ina maana ya kwamba ile uwete walinipatia wiki ya kwanza
What? Ulipewa uwete wa ule
kwa ule, kwa sababu wale ndo walikuwa wanazaliwangwa kwenye hiyo familia viwete.
viwete.
Kwa hiyo baba ya huyo anti,
Yes.
kwenye huyo mume ya huyo anti wangu.
Yes.
Sasa kwenye hiyo familia ndo walikuwa wanazanga viwete. Sasa nilipozaliwa wakawa wameibadilisha
Mm. After amekutemea mate.
after kunitemea mate kwenye kitofu.
What?
Sasa akabadilisha mimi niwe kiwete, lakini mtoto wake awe na uzima.
Awe na uzima. Oh my God.
Sasa ina maana vitu vinaweza vikabadilishwa. Ndio maana hata mimi mtu aliniambia ameenda kwa mganga, si kwa kupenda kwake.
So wewe mama yako alikuwa anaishi na wewe. Yesu unaweza tembea, lakini kwa sababu ni kitu umewekewa tu.
Yeah. Ni kitu nimewekewa.
Ah.
Sasa aliyekuja kuiondoa kile kitu iliwekewa, hii kuenda kwa maombi pia ni nzuri.
Mm. Yes. Mm.
Usiende tu kwa waganga sana.
Hata usiende kwa waganga.
Hata usiende.
Unaenda kwa kufanya nini?
Maana huko hakuna uzima.
Yes. Si hata ulala huko kwa waganga.
Na mimi nilala huko na haikusaidia, haikufanya kazi.
Yes.
Lakini unajua usifukuze mtu kwa sababu ameenda kwa mganga.
Okay.
Kwa sababu maybe alienda kwa sababu alikuwa anahitaji jambo fulani. Unaambiwa unajaribu pande zote uone wapi utapata msaada. Sasa lakini upande wa Mungu kuna faraja.
Yes.
Sasa naweza kumwambia mtu kwa Mungu ndio kila kitu kiko.
Yes.
Sasa nilipopona,
Mm.
nimepona, shughuli ipo sasa
Mm. Yes.
ya kuelezea watu umepona.
Wanakuona unatembea.
Eneo unatembea.
Wako like,
Kila mtu anakuuliza umepotea, unatembea aje? Ulitembea aje?
ilianza lini?
Sasa shule mimi nimeingia shule, wale wengine wako wanakaribia kumaliza shule.
Wewe ndio unaanza.
Mimi ndo ninaanza. Sasa unapata ya kwamba hata unakosa marafiki, umekataliwa.
Yeah. Mm.
Unaona wale wanaenda, unaweza mkienda kucheza mpira wanasema we ulikuwa kiwete, ndio maana unapiga mpira outside.
Mm. Vibaya.
Outside.
Huwezi funga goli.
Huwezi kufunga goal.
Shida ni mbaya.
Unapata tu ya kwamba umepiga nje.
Sema huyu achane.
Huyo achana naye.
Huyu mguu yake sio sawa.
Siku moja tukawa, hii inakuwa mbaya sana.
Yes.
Na huwa sipendi kusema, lakini wacha niseme.
Mm. Sema tu.
Siku moja kulikuwa na tunacheza mpira.
Mm.
Sasa sisi ndio washindi. Na wale tulikuwa tunacheza na wao wakawa hawajakuja.
Ah.
So tukaambiwa ya kwamba ni kuweka tu mpira hapa na goalkeeper asiwepo.
Mm.
So mimi ndo nikaambiwa Vincent, si upige tu hii mpira ingie goal, watu waseme tumeshi.
Mm. Na hakuna goalkeeper.
Na hakuna goalkeeper.
Ai, wacha. Wanaona hata utafunga.
Na sikufunga.
Uongo. Wacha, hukufunga. Hukufunga. Guy.
Niligonga pole.
Wacha. Hukufunga.
Siku uchawi ni mbaya. Hakuna kitu baya kama uchawi.
Hakuna goalkeeper.
Hakuna golikipa.
Funga.
Funga.
Hakuna mtu akushika.
Hakuna.
Ah, hiyo nayo wacha. Eh. What?
Uchawi ni mbaya. Uchawi ni mbaya. Yaani ni roho inataka ukataliwe na eneo na familia na kila kitu.
Eh. Oh. Kila kitu. Mpaka miti.
Paka
Mpaka ball. Eh? Hiyo nayo ni hatari.
sasa maisha ni mbaya.
Hata sungepiga tu pole pole.
Aje, unajua nilitaka kufunga na nguvu.
Eh, ukaenda nyuma.
Nikarudi nyuma.
Wacha, ukaenda kule nyuma.
Nikakuja mbio.
Twa. Ukagonga nje.
Wanashangilia, wanashangilia. Kupiga, kugonga pole, kurudi.
Nje. Mm.
Hiyo shule sikumaliza shule kwa hiyo shule.
Eh.
Ilibidi nitoke kwa sababu ya aibu.
My God.
Tukaenda kwa shule nyingine.
Eh.
Nikapelekwa shule nyingine.
Yes.
Sasa ina maana ya kwamba mtu yoyote ambao kuna roho inamfuata
Mm. Yeah. Ya kukataliwa, rejection.
kwa kukataliwa, rejection of spirit, huwa inatokea wakati unataka kufanya kitu kizuri.
Yeah. Mm.
Inazaliwa hapo. Inaweza ikavaa nguo, ikakuwa na suti, ikatokea.
Mm-hmm.
Na ikitokea inakuaibisha. Haitaki uonekane.
Mm.
Unaona mtu mwingine anaenda kutafuta kazi, wamepanga laini, lakini watu wanachaguliwa, yeye hachaguliwi.
Yeah. Yeah, anaachwa hapo.
Na inawezekana hata yeye ndiye kuna nguvu ya kufanya kazi zaidi ya wale wengine. Roho ya rejection.
Hiyo ni rejection.
Nilikataliwa, wazazi wakanikataa, familia wakanikataa sababu ya kijiji.
Mm. Kijiji. Mpaka waganga wanakukataa.
Mpaka waganga. Maana sasa si huyu ulileta huku tena unamrudisha ya nini?
Alafu another question, nataka kujua, watu wanataka kujua kwa sababu ni kitu ulikuwa umesukumiwa, haikuwa yako.
Yes. Haikuwa yangu.
Wakati ulipona kule kulifanyika kitu mwenye alikubadilishia.
Yule aliyenibadilishia, jambo lilifanyika, lakini haikufanyika siku hiyo.
Oh.
Haikufanyika siku hiyo. Kulikaa sana. Kulikokaa sana, alikuwa ameenda kuchota maji kwa mtoni.
Mm.
Akienda kuchota maji, akifuata ile kibuyu ya maji, basi akaingia kwa mahali pa deep na baadaye akakufa kwa maji.
Wow.
Sasa baadaye, maana yule mama, yule auntie,
Yeah.
kwenye matanga ya huyo kuna vitu aliongea na watu wakasikia.
Mm-hmm.
Na wakasema kumbe wewe ndio ulifanyanga yule hivi na hivi.
Hivi na hivi. Mm.
Nasema niliambiwa nichukue maisha ya huyu nibadilishe.
Mm-hmm.
Na kweli nilibadilisha ikafanyika. Lakini hatujui kwa nini. Elewa yule hakurudi kuwa kiwete, lakini akakufa.
Alikufa.
So mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti ya. Yeah.
Sasa unaona mali kaburi, wimbo wa kaburi ilitoka.
Mm.
Sasa kilichosababisha niimbe kaburi ni tajiri.
After umekuwa sasa, ushasoma, ushakuwa mtu mzima.
After nimekuwa, nimesoma, nimekuwa mtu mzima na nimeoa, nikawa na watoto.
Yes. So ukakuwa mtu kama watu wengine.
Hii kitu ikakuja kwa mtoto wangu.
The same thing ilikuwa hapenia.
Ikakuja kwa mtoto wangu msichana
What?
ambao ni namba 3. Namba 4, msichana wangu namba 4.
Akakosa kutembea.
Akawa atembei. Tukaenda hospitali, nikabeka magati, mahospitali zote nilipeleka kwenye mahospitali. Wakasema wa nyumbani wakasema ni ile roho imezaliwa.
Okay.
Nikamwambia hii yangu iko hivi. Hii ni damu yako, ndio maana huyu mtoto atembei.
Mm-hmm.
Nilipoimba wimbo Kaburi ni Tajiri, nimeimba wimbo, nimepeleka kwenye redio. Ndio nipige hiyo wimbo kwenye redio. Nilikuwa nimeenda kwenye redio, nimehojiwa, nimepiga nyimbo zangu zote. Hii wimbo ni mpya, lakini watu walikuwa wananiambia hiyo wimbo ni mbaya, unasifu kaburi.
Oh, walikuwa wameikataa.
Watu walikuwa wameikataa. Nimekuja nayo kwa nyumba, nimeweka, mke amesikia, wakasema usisifu kaburi hapa wewe.
Okay.
Wewe unasifu kaburi. Nikajaribu kuongea na watu, kuwekea mtu, ananiambia wewe wacha kusifu kaburi. Siku ninaweka hiyo wimbo kwa nyumba yangu. Nimeweka. Kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi.
Kaburi, mnyang'anyi, kaburi.
Mtoto akasimama. Yaani nakwambia real, mtoto akasimama. Hata mke akiwa hapa atakwambia.
What?
Yeye akaona mtoto amesimama anatembea. Na hii wimbo imeshawahi sababisha mtoto hapa Kayole akatembea. Mtoto.
What are you saying?
I'm telling you the truth. Mtoto wa Kayole mwingine alikuwa hapo junction akatembea. Aliposikia tu wimbo inaimba akatembea. Sasa wacha niachane na ya mtu, mimi nasema ya kwangu.
Yako we mwenyewe.
Ya kwangu msichana wangu hakuwa anatembea.
Eh.
Aliposikia tu wimbo Kaburi ni Tajiri alisimama na meza na akawa anatembea.
Wa. Wa.
Alipokuwa anatembea, mke akasema kumbe hii wimbo iko na uzima.
Yes.
Mtoto alipotembea nilichukua hiyo CD. Nikawa nimeitwa kwenye interview moja. Nikasema nitaenda kujaribu hiyo wimbo. So nikapiga nyimbo zangu, oi wolololo, wanadamu ni wale wale, achana na mambo yao, shughulika na mambo. Hiyo ndio wimbo ilikuwa inasikika. Sasa Kaburi ni Tajiri pamoja na ukitaka baraka chukua, chu chu chuku.
Kuwa. Chukua.
Sasa nimepiga hizi nyimbo, imebaki dakika moja.
Yes.
Namwambia yule ako kwenye studio, jaribu hii, maana iko kwa CD moja, jaribu. Nielewe hii wimbo nilipotoa, nilipeana, ilipokataliwa, nilipeana ndugu yangu aende asikilize. Na alipoisikiliza ikawa imekuwa na scratches.
Yeah.
Sasa nikakuja nikaipanguza vizuri, nikaiweka, nikasikia bado inacheza. Ndio nikasema wacha niende nayo kwa interview.
Interview.
Nilipoenda nayo kwa interview, dakika ya mwisho, dakika moja, ndio news ianze. Tumepiga saa 3.
Yes.
Nikaona huyo mkubwa hiyo studio akakuja, akafungua. Akauliza hiyo ni wimbo nani ameimba? Wimbo ya nani hiyo?
Yes.
Aliposema hivyo nikasikia baridi imeniingia.
Eh.
Tena hapa tena inakatalia.
Itakataliwa tena.
Akasema news ikiisha hiyo wimbo ipigwange kwa hii studio sana.
Oh.
Ndio ilisababisha hiyo wimbo ikaanza kusikika
Wa.
mpaka leo hii. Zile zingine niliimba ambazo zilikuwa zinajulikana, watu wakazisahau, wakanijua na wimbo ya Kaburi ni Tajiri.
Hata mimi nimekujua na hiyo.
East and Central Africa ni Kaburi ni Tajiri. Nikienda Congo ni kaburi tu, nikienda Tanzania ni kaburi.
Ukiandika huu wimbo Kaburi, ulikuwa unaandika ukifikiria nini?
Nilikuwa naandika nikifikiria kule nilitoka, kwa sababu nilikuwa ninazikwa.
Oh, so hata ulikuwa unajiimbia.
Mimi nilikuwa najiimbia ya kwamba hata hii kitu hata mimi ingenibeba mapema.
Lakini wewe ulikuwa unataja watu wengine kwa wimbo.
Nimetaja, sikutaja yangu. Unajua usitaje na bado uko hai. Bible inasema ya kwamba ulimi na nguvu.
So unataja watu wengine.
Sasa juzi, hata juzi wakati kabla Raila hajakufa, kabla wakati alisema ni mgonjwa, wengine wakatangaza ya kwamba amekufa.
Eh. Eh.
Walianza kuweka kwenye nini? Ya kwamba ni kaburi ni tajiri na baada hajakufa. Wengine wakanipigia simu, mbona wimbo yako inatumika kweli Raila amekufa? Nikamwambia baada hajakufa.
Bado.
Mpaka ikabidi niende TikTok niseme hapana, watu wanatumia tu wimbo vibaya, lakini bado Raila Amolo Odinga yupo.
Eh. Eh, yuko. Yes.
Haikumaliza siku 4 nikaona breaking news.
News.
Saa hiyo hiyo ndio sasa imewekwa kila mahali.
Raila, Raila, kaburi ni tajiri, kaburi ni tajiri. I think hiyo wimbo imepigwa sana wakati wa Raila pia.
Huu wimbo. Turudi kwanza kwa mama yako.
Ndio.
Umepona.
Yes.
Mama ameona wa kumbe mtoto wangu ako sawa.
Yako sawa.
Anaweza tembea.
Yeah.
Unasema alifeel good.
Yes.
Experience yake ilikuwaje?
Mama
Kwa sababu alikuwa anakuacha unakaa huko, wamekuchukia, walikuja wakakupenda. Upendo ilikuwa juu ama ili
alifurahia sana. Nakwambia upendo iliongezeka sana.
Okay.
Mpaka kuna vitu mama angefanya. Yaani nilikuwa naona hata mama amefurahia kwa sababu anaweza nikawekewa chakula nyingi.
Sasa tumuongezee.
Tumuongezee.
Akule kule.
Kule kule ni akue.
What about your brother, sister?
My brothers walikuwepo, walifurahia.
Okay.
Na ajabu ni ya kwamba katikati hao wote, katikati ya wote, kumbe kile kinakuanga shetani ameizuia ndio inakuanga nzuri zaidi kwa wote, kwa wote.
Tueleze.
Kitu ya kwanza nashukuru Mungu, hakuna mtu ako na jina. Unaona? Hakuna mtu Mungu amemsaidia kafaulu kidogo. Wale wengine wote. Ina maana ya kwamba hata kama kunakuwa na mkutano ya familia, nisiposema jambo mpaka niwepo, mpaka nipigiwe simu. Kumbe kiwete anaweza pigiwa simu.
Unafeel kama shetani alijua huyu ndio muhimu sana kuliko wengine.
Yaani muhimu sana. Yes.
Ndio maana alikuwa attacked mapema.
Yeah. Sasa tatizo ya mtu, mtu mwenye akona tatizo mingi, future yake inakuanga nzuri. Na shetani huanza na mtu mapema. Naamini siku nyingine Mungu akinipatia nafasi nitakuja nieleze.
Yeah.
Maana unajua huwezi ukakua, you cannot be, huwezi ukakua mshindi mpaka siku moja ulishindwa.
Ulianza na kushindwa first.
First.
Ndio ukakuwa mshindi.
Ndio itwe mshindi mpaka ushindwe. Na ukiona mtu amefaulu, kuna vitu amejaribu na ameshawahi fail. Haimaanishi ya kwamba umeshindwa. You can fail but you cannot be a failure. Kataa kuwa failure.
Kataa kabisa.
Kataa, lakini you can fail.
Another thing, turudi hapa kwa muziki.
Yeah. Yes.
Umechapa albamu ya ngapi kwanza?
Hii sasa ni ya nne. Nilipiga ya nne.
Kaburi ni ya 4. Ukianza muziki ni kitu ilikuwa ndani yako kwa sababu you are a pastor.
Yes. Yeah.
You are a pastor na uko na makanisa.
Yes. Ndio.
Sasa mtu anataka kujua ulianza muziki ndio ukakuwa pastor ama kulienda aje?
Nilianza muziki. Nilianza muziki kwanza.
Kwa familia yenu kulikuwa na watu kama hao?
Kulikuwa na nyanya alikuwa anapenda kuimba sana.
Oh.
Nyanyangu alikuwa anapenda kuimba sana.
Okay.
Anaitwa kwenye mkutano anaimba sana. Sasa I think ile roho iliniangukia.
Okay.
Ndio ikaniingia. Na nikaanza kuimba kidogo kidogo. Nilianza kuimba praise and worship hapo kanisani.
Yeah.
Najaribu pole pole kidogo kidogo.
Yes.
Tunaambiwa sauti ni mbovu, huwezi ukaimba, lakini najikaza.
Unafukuzwa studio. Umewahi fukuzwa studio?
Mara nyingi sana.
Wacha tu.
Mimi hata tepi yangu ile kanda tulikuwa tunaimba na zile kanda.
Unazungusha.
Zile una rewind, na hujui ni hapo ndio inaanzia mani.
Ikimaliza kuimba unaanza hii maisha hii.
Ile ya kamba unajaribu, nataka namba 3, unajaribu tena bado.
Peleka bado.
Sasa siku moja nikaenda nikaitwa kwenye mkutano. Jamani, Mungu acheni aitwe Mungu. Yule alikuwa programa. Akachukua ile kanda yangu. Ananiambia, hata wewe unaweza imba kweli? Wewe ni waimbaji wamejaa hapa. Unaweza kuimba, wewe unaweza imba? Sasa sijui nilimfanyia nini. Ni tena ni roho tu ya kukataliwa. Hii roho ni si mzuri. Unaweza kuokoka na bado ile roho ukiwa inakufuata kiumbali.
Uko nayo. Oh.
Niulize swali, nikuulize swali. Ushaona kwenye familia moja mtu alikuwa mlevi na mtu anakuja anaokoka, baadaye tena baadaye
Yes. Anarudia.
unapata ile roho ilikuwa kwa babu imekuja imeamka kwa huyu mtu.
Yes.
So roho haikufi, roho haikufangi.
Okay. Okay.
Siku zote roho haikufi. Roho unaweza kuhamisha.
Oh.
Roho haikufi. Sasa ile roho inaweza ikatulia ama ikahamishwa.
Oh.
Sasa ndio maana unaweza kupata kwamba mtu alikuwa mtu mzuri sana na hata akaokoka na akaokoka, lakini baadaye akaanguka vibaya
Kuliko hata vile alikuwa.
kuliko vile alikuwa.
Ni ile roho inamwandama.
Ile roho inamwandama. Sasa ili roho ilikuja siku moja nikiwa nataka kuimba, ikainuka tena. Yule bwana akatupa ile CD yangu.
Sasa mimi vitu gani tunasikiza hapa?
Si CD, ni katape, akaitupa. Akasema watu waimbaji wako hapa wakubwa, wewe unasema nini? Wewe unataka kutokea kuimba? Huyo mwimbaji, alikuwa mwimbaji. Huyo mwimbaji siku moja nimeitwa Uhuru Park. Mimi nilimpatia nafasi. Maana mimi ndo nilikuwa nakuwa kama MC. Na mimi ndo nilikuwa nimeita waimbaji kutoka nchi za nje, marafiki zangu.
Yes.
Sasa yule mhubiri aliniambia niitie hawa wahubiri, hawa waimbaji kutoka nje, nikawaita. Nilipowaita, yule mhubiri alikuwa mhubiri tena mwimbaji, akakuja. Alipokuja sikumkumbusha. Ananiambia, Vincent, unaweza nipatia nafasi? Nikamwambia yeye, leta. Sikutaka kumuonyesha. Nikampatia
Usilipishe mabaya kwa mabaya.
akaimba kanini.
Yeah.
Yeye ndiye alinikumbusha. Tukiwa kesho yake tumeenda hoteli moja tunakunywa chai. Akanikumbusha. Ananiambia kumbe Mungu anaweza kufanya kitu kwa mtu.
Yes.
Kumbe nisamee, sikujua. Sasa usilipe mabaya kwa mabaya.
Kwa mabaya. Saizi wewe ni pastor.
Sasa mimi ni mchungaji.
Ulikuja hapa ukakuwa mchungaji.
Nikaanza kuwa mwimbaji.
Yes.
Nikaanza kuwa mwimbaji, nikaimba, nikaimba.
Yeah.
Kwenye album ya pili, kwenye album ya pili ambao nilitoa the year 2003.
Yes.
2003. Ndio nilitoa album ya pili 2003.
Okay.
Nikiwa hapo nimetoa hiyo wimbo, ninazunguka nayo.
Yeah.
Unajua wakati wetu ilikuwa ngumu. Tulifunzwa jambo moja. Go and serve.
Fast.
So unapata tulikuwa naweza kutoka Kayole, maana nilikuwa naishi Kayole. Natoka Kayole natembea mpaka pipeline.
Wacha tu.
Hata kukuwa na pipeline, kulikuwanga pipeline haikukuwa. Kulikuwa na eneo ilikuwa inaitwa kwa Jenga.
Mkoro kwa Njenga.
Sasa ulikuwa unaangalia uwanja yote unatembea.
Yes.
Wakati ulikuwa unatoka Kayole na kuja mpaka Dandora na mguu. Na unakuja unaimba, ukishamaliza kuimba unarudi unapasua hapo barabara unaenda.
Yes.
Kwa sababu tulikuwa tumewekewa ile roho, enda utumike.
Yeah.
Na tulikuwa tunatumika.
Yes.
Ulikuwa unaweza kuenda mali, bora tu upelekwe na urudishwe.
Yes.
Na hakuna hata kitu unapewa.
Natumikia Mungu.
Unatumikia Mungu. Na tuliishi na hiyo roho ya kwamba tumikia Mungu.
Yes. Yeah.
Ukitumikia Mungu, Mungu ndiye atasababisha kitu ifanyike.
Bas.
Sasa tumikia Mungu kwanza. Yule mhubiri nilikuwa chini yake kama babangu wa kiroho, alinifundisha Mungu kwanza. Tafuta Mungu na haki yake yote, na yeye mengine yatakufuata.
Yeah. Itakufuata.
Na alinifunza ya kwamba umepewa hii uimbaji bure, peana bure.
Peana bure.
Hiyo ndio injili tulifunzwa na ndio injili tumeishika, ya kwamba tumikia Mungu.
Yes. Yes.
Mungu
Kwanza.
ukitumikia Mungu, Mungu atasababisha watu wakufuate.
Haya mengine yatakufuata. Yeah.
Sasa nikaimba volume number 2. Nilipokuwa naimba volume number 2, siku moja kuna mtoto mmoja akawa anaombewa, akatembea. Nilimhurumia, nikalia sana, nikalia sana, lakini sikuona kama yule mhubiri ana nguvu. Niliona kuna nguvu, kwa sababu alipokuwa naomba, alikuwa naomba mpaka anatetemeka. Na mimi kitu ikaniambia tusaidiane na huyu mtumishi wa Mungu. Mimi nikashika hiyo mguu ya huyo mtu hakuwa anatembea. Nikalia na mwaga mate hapo, machozi hapo, nikiomba, nikimshikilia, nikiomba, nikikumbuka mali Mungu alinitoa. Nikaomba, nikaomba, nikaona pastor kusema amen, jamaa akatembea.
What?
Na sio kwa sababu si jivuni, lakini kwa watu wa kutembea, si mmoja, sio 10. Mungu amenisaidia kwa neema hiyo.
Yes.
Nimeona watu wakipona. Na huwa ninasema hivi, huwezi kutenda miujiza kama wewe si wa miujiza.
Kweli. So wewe ulitendewa kwanza?
Ndio sasa utende. Na ndio maana hata ukitenda sio wewe, ni Mungu.
Yeah. Ni Mungu. Yeah, ni Mungu.
Kwa sababu na mimi ilishindi.
Lakini watu wengi wanadhani ni wao.
Si wao. Kwa sababu huna chako.
Yes.
Hiyo kitu ikiondolewa, wewe utaringa na nini?
Hakuna. Wewe ni mkebe.
Wewe ni mkebe bure, kitu bure, hakuna kitu iko ndani yako.
Sasa hapo ndio pasa ilianzia.
Sasa ilipokaa hapo, tukaombea huyo, nikaanza kusoma. Nikaingia kwa darasa. Yule mhubiri ambaye ananiongoza kiroho alikuwa anaweza nimeimba saa hiyo, nimeimba sana. Maana nilikuwa nikakuja nikapewa leader ya praise and worship. Mimi ndio leader, ninaimba. Saa ile naimba, nimefunga macho. Mimi nikiimba sioni, nafunga macho hata nikihubiri.
Eh.
Ukijaribu kunitaka kuniona hutaniona. Mimi nafunga macho. Kama ni dakika 20, ni hizo 20. Na huko Mungu atafanya vitu vyake. Sasa nikiwa ninakuwa pale kanisani kama mwimbaji, yule mhubiri alikuwa anasema, nimemaliza kuimba, ananiuliza, Vincent, choo umeosha? I think alikuwa anataka kuona kama unyenyekevu ipo ama ipo. Na mimi nampenda sana. Kwa sababu alipokuwa anafanya hivyo, natoka naenda kuangalia choo naosha.
Okay.
Narudi. Nilikuwa naendesha gari, nimeendesha not gari, mkokoteni. Kayole nimeendesha mkokoteni. Mimi nikibebea wamama mboga. Nimeendesha mkokoteni. Na sasa hiyo mimi ni mwimbaji. Naendesha mkokoteni na bado mimi ni mwimbaji. Nabeba vyombo, naweza kutengeneza jamu kutoka Kayole. Tulikuwa naenda mpaka Kitengela, mimi nimeenda na mkokoteni ikiwa na vyombo nimeweka ndani. Tunaenda kuhubiri. Tukimaliza crusade kesho yake tena nazibeba narudisha. Sasa yule baba aliyenifunza, Mungu ambariki na Mungu amuongeze miaka nyingi ya kuishi.
Yeah.
Maana alinionyesha Mungu, hakunionyesha chochote.
Yeah.
Aliniambia kwamba Mungu ukimtumikia, Mungu atakusaidia.
Yes. Yeah.
Na vile nilivyoona, vile nilivyokuwa mtoto mdogo kule, mpaka hapo Mungu alinifikisha, nikajua kwamba kweli huyu mtu ananiambia vizuri.
Yeah.
Maana kule ilishindikana kwa wazazi, ilishindikana kwa waganga wa kienyeji, ikashindikana hata kwenye mahospitali, lakini Mungu akatumana.
Yes. Yeah.
Yule mhubiri baadaye nilijaribu kumfuata aliyekuja kuomba kwetu, lakini kwa bahati mbaya nilipouliza uliza nikapata hakukaa,
Okay. Alienda kwa Maulana.
na akaenda, Mungu akamchukua.
Chukua.
So nilisema angekuwepo hakuna kitu singefanya.
So sahii kanisa yako iko wapi?
Kanisa iko Kwale, niko na Mungu amenisaidia, niko na makanisa kama 4 hivi.
Okay. Ziko under you ama ziko under we ndio mwenye oh, we ndio founder.
Under me. Ziko under. Yeah, mi ndio founder. Mi ndio founder, yes.
Yeah.
Na ingine iko hapa, umeshaenda nje ya kama unaelekea Ruai?
Oh, Ruai, yes.
Ruai. Nilikuwa Kayole, lakini ndipo wakati wa corona nikaenda Kwale.
Oh.
So makanisa mengi yako Kwale, yale ambayo Mungu amenisaidia, na pia kuna ingine iko huko na Mungu anatusaidia sana.
Okay. Okay. So sana sana huwa unapatikana wapi haswa?
Mimi napatikana Kwale sana sana.
Oh, huku.
Huku si sana.
Oh. So wewe unakaa kule na jamii na nini?
Nakaa Kwale, jamii wako huku.
Wako huku?
Yaani mimi simalizi wiki mbili.
Oh.
Nakuwa kule nakuja huko. Nakuwa kule nakuja huko. Lakini sana sana ni kule.
Sasa usanii uliacha ama bado unaendelea?
Habari naendelea. Usanii ipo kabisa.
Yes.
Na Mungu amenisaidia. Tena ingine inakuja. Hiyo utakuja kusikia.
Eh.
Inakuwa hiyo kaburi ni tajiri, lakini si kaburi ni tajiri. Masaa Ndio tajiri.
Oh, masaa ndio tajiri.
Masaa.
Oh.
Maana unajua kila mtu amepewa masaa 24. Tajiri na maskini masaa, hakuna mwingine amepunguziwa.
What in the same.
Moja ni the same. Na hapo ndio mwingine anakuwa tajiri, hapo ndio mtu anakuwa maskini.
Mwingine anakuwa maskini.
So masaa ni
Ukiangalia vizuri katika ministry ya usanii na upasta, unapendelea gani?
Yes. Mimi unajua mwimbaji dakika ya mwisho wote watakuwa watumishi.
Kweli.
Wote ni watumishi. Na ukishajua umesha realize ya kwamba uimbaji hipo ni kipawa. Kuna utofauti ya kipawa na huduma. Sasa Mungu huanza na kipawa, alafu kipawa huzaa huduma.
Yes.
Sasa maana uzee lazima uwe na huduma. Utafika siku ambao sasa wewe ndio unaleta, unaambiwa watu andikeni wimbo hivi na hivi, unawapatia mashauri.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio tunaenda, maana miaka tunaona zikisonga.
So wewe mwenyewe ndio unajiandikia music?
Mimi ndio mwenyewe ndio ninajiandikia.
Okay.
Yes.
Ah.
Na Mungu amenisaidia, nimeandikia pia watu wengine nyimbo na nashukuru Mungu.
Yes. So katika ministry ya upasta ama ya huduma ya kanisa, uko katika ofisi gani?
Yes. Yeah. Mimi ni mtume.
Mtume. Mtume hufanya kazi gani?
Mtume. Mtume. Unajua napenda utume kwa sababu mtume unatumwa.
Oh, wewe ni wa kutumwa.
Ukishajua mtu ni mtume, akasiriki.
Okay.
Hata mali ambayo hakuna kitu anaenda.
Okay.
Maana yeye amebeba zote. Utume lazima uwe unaweza ukachunga. Unaweza ukachunga, unaweza ukafundisha.
Yeah.
Kwa sababu uko na huduma tano, fivefold ministry.
Yes.
Ina maana uinjilisti iko ndani yako pia. Mtume lazima awe amefungua makanisa. Lazima hiyo roho pia ya uinjilisti iwe ndani yako.
Okay.
Mtume lazima uwe na kiunabii, nabii ndani.
Aha.
Mtume lazima uwe mwalimu ipo, uchungaji ipo, hapo unabii ipo, na utume pia iko hapo ndani.
Yes.
Sasa unatembea na zote tano. Sasa Mungu amenipa neema ya kuwa mitume kwenye kizazi hiki
Yes. Yes. Hiki cha sasa hivi.
cha sasa, kwa sababu ndio hivyo.
Majenzi.
Mimi si Gen Z.
Anasema kwa hii kizazi najua wewe sio Gen Z.
Kwa hii kizazi ya Gen Z. Unajua Gen Z mpaka ujuane. Mimi najua wewe Gen Z.
Mimi sio Gen Z.
Oh, wewe si Gen Z.
Hapana. Kwani umeniona aje?
Gen Z inaanza na miaka ngapi? Unajua sijui hizi man.
From let's say from 15, 17 to 25.
Ndio Gen Z.
Maybe ikienda sana that.
Pia that in Gen Z, hata 30, hata 30, 32, 35 Gen Z.
To say no, that 5 no. That 5 no.
Sijaona mtu anarusha mawe na 35.
Huyo ni wakurusha tu kwa kutaka. That 5, that 5 inafaa kuwa anasikiza music zako.
Thank you. Yeah, 35, 40 hapo. Ukishafika 40.
Kutoka tu that kwenda hivyo ni wewe.
Mimi, oh sawa. Mtu yeyote ako 30 anafika hiyo ni kweli.
Wasikize music zako. Kutoka that kwenda inafaa sasa zako.
Hiyo ni kweli. Anafika zangu mpaka waite hizo zangu achukui.
Lakini kutoka that kurudi. Aya.
Wanajua.
Hiyo hata ajui ni gani hiyo.
Ajui hata je.
Ajui.
Wao wanajua hizi zingine.
Mtu ukiambia kaburi ako like hiyo ni gani?
Ni ya zamani. Hiyo ni gani?
Hiyo sijaisikia.
Mimi kuna sehemu nyingine naenda naimba, napata watu wanasema tulisikia hiyo wimbo tukiwa watoto wadogo.
Sasa wako 40 labda.
Ndio wanakaribia hapo. Unaona sasa nasema huyu mtu ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe. Hatujai kuona.
Hatujawahi kuona. Lakini tunashukuru Mungu.
Yes.
So uimbaji ni nzuri.
Yeah.
Na hiyo wimbo Kaburi ni Tajiri imenisaidia.
Ilikuinua kiwango fulani?
Ilinisaidia. Ndio maana nimekwambia huwezi ukapeana watu chakula kama we mwenyewe hauna.
Hauna.
Na ukipika chakula mpaka uonje kwanza ndio peane watu.
Si ndio?
Sasa hiyo wimbo ilinisaidia na Mungu amenisaidia sana, kwa sababu hiyo wimbo nilisababisha niitwe kwenye mikutano mikubwa, na ilisababisha nijuane na waimbaji wakubwa wa kimataifa, na imefanya pia nijuane na waimbaji wadogo, kwa sababu wao sasa wanasema oh, kumbe ni wewe.
Okay. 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 Yeah.
Sasa unawajua.
Yeah.
Sasa nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo ya uimbaji.
Yeah.
Na bado nitaimba. Na bado nitaendelea na kuimba.
Wow.
Kuna ingine niliimba juzi, watu wameipenda sana.
Yeah.
Inasema kivuli kitakusema.
Mm-hmm.
Hakuna mtu ana kivuli.
Yeah.
Uwe maskini, uwe tajiri, uko na kivuli. Nyimbo zangu zinakuwa fani fani,
Zinalenga watu direct.
zinalenga watu Na kivuli, kila mtu ana kivuli chake.
Mm. Kweli.
Na mtu akitaka kukumaliza, anamaliza, anatafuta kivuli chako.
Anaichukua. So ukiikosa
Unajua kuna mtu anatembea na kivuli ya mtu mwingine.
What? Mm.
Kuna mtu anatembea na kivuli cha mtu.
Yeah.
Unasikia mtu amelala lakini ameenda kwa kuroga.
Mm.
Lakini anachukua sura yako aenda kuroga nayo.
Yes.
Wakienda kuangaliwa huko kwenye ramani yao, watapata ni wewe, na anakuita mchawi na wewe si mchawi.
Yes.
Kumbe huyu mtu akaona ya kwamba yeye asionekane, wewe ndio uonekane.
Mm. Mm.
Ndio amejificha.
Amejificha. Mm.
Ndio sasa lawama yote iwe kwako.
Kwako. Yeah.
Na wewe hata si mchawi. Hata hujui uchawi ni gani. Ndio maana nikaimba wimbo nasema kivuli kitakusema.
Mm.
Sisi wote kivuli itatuambia.
Yeah.
Ukiinua mkono, kivuli inainua. Ukiinua mguu, inainua.
Inainua. Mm. So ni kama inakushtaki hapo kando.
Inakushtaki kwa Mungu, inakushtaki.
Mm. Ndio huyo amefanya hivi.
Mwambia ndio yule amefanya hivyo. Na wewe unafanya vitu vyako unadhani mtu akuoni. Kumbe Mungu alikupatia rafiki mmoja
Kumbe iko hapo. Mm.
atakaye kuwa na wewe mpaka siku ya mwisho. Niliuliza mtu akikufa kuna kivuli? Hana kivuli. Enda uangalie.
Hata akaweka kama amesimama.
Kivuli anakuanga ameondoka, hana kivuli.
Uongo. Huyo mtu akikufa asimamishwe, waashe taa ama nje ya jua.
Hana kivuli. Kivuli enda weka. Enda.
Hakuna.
Nimekupatia experience. Enda ufanye. Kivuli inakuanga imeenda hapo. Lakini kiti iko na kivuli.
Mm. By the way. Ai, aje sasa.
Ndivyo.
So hata ukimweka kwa taa hivi, hakuna kivuli itakuwa chini.
Hakuna.
But lazima
Jeneza ndio utaona kivuli chake, lakini huyo mtu hana kivuli.
hebu nitauliza watu wa mogo. Watu wa mochari hapo mtuambie.
Atatuambia.
So, wow, nimefurahia sana umekuja kwa show yetu leo.
Yes. Yes.
So, mtu akitaka kukupata, atakupata aje?
Yeah. Mtu akitaka kunipata anaweza kunipigia simu.
Mm. Okay.
Unaweza enda pia kwenye YouTube.
Okay.
Unaweza kwenda kwenye, ukienda kwa YouTube unatafuta Vincent Senior.
YouTube inaitwa aje? Vincent Senior.
Vincent Senior.
Yes.
Ukienda kwa YouTube unaandika Pastor Vincent Senior.
Mm. Okay.
Asante.
Mm-hmm.
Ukitaka kunipata Facebook ni Vincent Senior.
Facebook, TikTok,
TikTok Pastor Vincent Senior.
Instagram.
Instagram Pastor Vincent Senior.
Okay.
Yeah. So namba yangu ya simu, maana mtandao iko kubwa.
So, yes. Yes.
Namba ya simu ni 07 23 577 481.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Rudia.
Nitarudia tena vizuri, 07 23
Yes. Mm. Mm.
577
Mm.
481.
Yes. Mtu anakupata.
Ndio unanipata.
Hiyo ni yako wewe mwenyewe.
Hiyo ni yangu, mtu apokee, hakuna mtu atapokea.
Sio assistant.
Assistant. Hiyo sio assistant.
Okay. Wow.
Hiyo ni yangu kabisa mwenyewe.
Yes.
Ya assistant wako, lakini yako ni ya kwangu. Mimi ndo nitapokea.
Okay. Wow.
Yeah.
Thank you so much, sir.
Thank you baba. Nimeshukuru sana.
Nimefurahia sana kwa kuja kwa show yangu.
Asante sana. Mungu akubariki na kutenda mema, na naamini Mungu ni Mungu na Mungu atakwenda kutenda mema.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Sijui kama naweza nikaombea tu mtu, maana ni vizuri.
Sawa.
Baba Mungu uliye hai, mwenye sifa na mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu ni wewe umehusika kwa umbali uliotutoa mpaka sasa hivi Bwana, tunaweza tukaonekana na wanadamu, watu na vyombo vilikuwa vimekataliwa na vyombo vilikuwa vimedharauliwa, lakini hivi sasa wewe ni Mungu unaweza kuonekana ndani yetu.
Mm. Mm. Yes.
Asante, maana mbegu yako haiwezi kapotea.
Mm.
Msikilizaji wangu na mtazamaji popote alipo anayenisikia hivi sasa, ninaomba ya kwamba ingawaji amejaribu mambo mengi imeshindikana, lakini kwa Hili jambo ninaomba kwa siku hii ya leo, kwa sababu Bwana amekutana na sauti iliyo nyikani inayoweza kupaza sauti na kuleta mausia.
Mm. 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 Yes.
Ninaomba Bwana ikalete baraka katika malango yake, ikalete neema na kibali katika malango yake.
Mm. Yes.
Angalia ndugu huyu amekataliwa kama vile nilivyokataliwa mpaka Bwana wa majeshi na watu wa karibu, lakini Bwana Jehova ukanisaidia kwa mkono wako hodari.
Mm. Mm.
Ninaomba kwenye mkono wako ukasaidie ndugu huyu na dada yule.
Yes.
Angalia yule pia ambao mfalme wa ajabu watoto wake wamemkataa.
Mm.
Angalia vile yule mwingine ambao Bwana wa majeshi kazi kule makazini kwake amekataliwa, lakini wewe ni Mungu unaweza kurejesha.
Mm. Yes.
Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ikaonekana nyota ya kurejesha amani na baraka, ikaonekana nyota Bwana wa majeshi hata kama ya kwake ilichukuliwa.
Mm. Mm. Yes.
Ninaomba Bwana kuwa na urejesho kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kama kuna mtu alibadilisha maisha ya huyu ndugu na huyu dada, akabadilisha kazi yake, akabadilisha Bwana wa majeshi mfalme ndoto zake na maono yake, naomba kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo akarejeshewe, akarejeshewe, akarejeshewe mara taba, akarejeshewe, akarejeshewe vitu vyake, akarejeshewe, akarejeshewe ndoa yake, akarejeshewe, akarejeshewe makazi yake, akarejeshewe, akarejeshewe shamba yake, akarejeshewe, akarejeshewe huduma yake, akarejeshewe.
Mm. Yes. Mm. Oh, yes. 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 Mm. Yes.
Hata kama kuna mwingine alichukua huduma ya mwingine, akarejeshewe huduma huu katika jina la Yesu, na baraka za Mungu zikaonekana.
Mm-hmm. Yes. Oh, yes. Yes.
Bariki Bwana Jehova Shalom, Mungu mfalme Jehova Shalom, Mungu, kazi hii ambao Bwana majeshi mfalme inaongozwa mandugu zetu hawa, ninaomba pia kazi ya mikono yao ikabarikiwe.
Mm. Mm. Yes. Amen.
Panua upande na upande, ipande juu Jehova Shalom, na neema yako ikaonekane.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Iwe Bwana majeshi Jehova ni kituo ya kufikia watu wanyonge, kufikia watu ambao walio na Jehova Shalom Mungu na neema, watu ambao Bwana majeshi mfalme wamekosa, ninaomba Bwana wakayapate katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm.
Bwana ukatende mema na ukainuliwe jina lako.
Mm.
Ni kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na shukuru.
Yes.
Amen.
Amen. Wow.
Asante sana. God bless you Baba.
Thank you so much, sir.
God bless you. God bless you.
Wow.
Asante sana.
Very powerful. I want to say thank you so much for always tuning in.
Amen.
We love you. Make sure unampigia simu. Nambari zake ndio hizo hapa shapeana, na pia tumeweka kwenye comments by the way. Ukaweza kumvutia, mkaweza kuongea, maybe alikupotelea, umetafutanga namba yake. This is the right time.
Yes.
Utapata namba yake. So kimbia kwa YouTube yake pia, link tumeiweka hapo, enda ukasubscribe, tuko wengi sana. Kimbia pale TikTok, kimbia pale Facebook, utampata pale Mwinbox MDM. Watu wanasema tu DM.
DM.
DM. Wanasema tu wewe ni DM na utampata. So thank you so much, we love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitazana. Bye bye. See you next time.